Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya vitendo hivi. Leo tupo katika kitendo nambari 5. Kitendo chetu kinasema hasiba alidhania. Hasiba alidhania. Tukiitia fatha sin tukasema hasaba alihesabu, tukasema hasiba alidhania. Neno hili limekuja hata kwenye Qur'an katika suratul Ankabut, Allah aliposema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi je, wanadhania watu wataachwa waseme tumeamini na hali ya kuwa wasipewe mitihani? Yani ukawa wewe ni muumini usipewe mitihani tu, haiwezekani. Kama wewe ni muumini utapewa mitihani kwa mujibu wa imani yako. Kwa hiyo ahasiba nnasu, hivi je wanadhania watu. Kwa hasiba maana dhanna, amedhania. Lakini tukiitia fatha sin tukasema hasaba bimaana adda, amehesabu. Kwa hiyo hasiba amedhania. Almadhi, kitendo cha muda uliopita. Almudhari'u, kitendo cha muda uliopo endelevu. Alamru, kitendo cha kuamrisha. Almalum, kama tulivyoeleza, ni kitendo ambacho ametajwa ndani yake mtendaji. Almajhul ni kitendo ambacho hajatajwa ndani yake mtendaji. Kiboksi cha pembeni hapa inasema ghaibun mudhakkar, asiyekuwepo mtu wa jinsia ya kiume. Bimaana katika kiboksi hichi tutamzungumzia kuanzia mtu mmoja, wawili na kuendelea wa jinsia ya kiume kupitia kitendo hasiba. Huwa yeye, hasiba alidhania, husiba alidhaniwa, yahsibu anadhania, yuhsabu anadhaniwa. Huma wao wawili, hasiba walidhania, husiba walidhaniwa, yahsibani wanadhania, yuhsabani wanadhaniwa. Hum wao wengi, hasibu walidhania, husibu walidhaniwa, yahsibuna wanadhania, yuhsabuna wanadhaniwa. Kiboksi kinachofuata ni ghaibun muannath, asiyekuwepo mtu wa jinsia ya kike, kuanzia mmoja, wawili na kuendelea. Hiya yeye, hasibat alidhania, husibat alidhaniwa, tahsibu anadhania, tuhsabu anadhaniwa. Huma wao wawili, hasibata walidhania, husibata walidhaniwa, tahsibani wanadhania, tuhsabani wanadhaniwa. Hunna wao wengi, hasibna walidhania, husibna walidhaniwa, yahsibna wanadhania, yuhsabna Naam, kiboksi kinachofuata ni mukhatabun mudhakkarun, msemezwa wa jinsia ya kiume, kuanzia mmoja, wawili na kuendelea. Anta wewe, hasibta umedhania, husibta umedhaniwa, umedhaniwa bwana wewe ndio ulofanya kadha hivyo. Tahsibu unadhania, tuhsabu unadhaniwa, ihsab dhania. Antuma nyinyi wawili, hasibtuma mmedhania, husibtuma mmedhaniwa, tahsibani mnadhania, tuhsabani mnadhaniwa, ihsaba dhanieni. Antum nyinyi wengi, hasibtum mmedhania, husibtum mmedhaniwa, tahsibuna mnadhania, tuhsabuna mnadhaniwa, ihsabu dhanieni. Kinachofuata ni mukhatabun muannath, msemezwa wa jinsia ya kike. Anti wewe, mwanamke mmoja, hasibti umedhania, husibti umedhaniwa, tahsibina unadhania, tuhsabina unadhaniwa, ihsabi dhania. Antuma nyinyi wawili, hasibtuma mmedhania, husibtuma mmedhaniwa, tahsibani mnadhania, tuhsabani mnadhaniwa, ihsaba dhanieni. Antunna nyinyi wengi, hasibtunna mmedhania, husibtunna mmedhaniwa, tahsibna mnadhania, tuhsabna mnadhaniwa, ihsabna dhanieni. Boksi cha mwisho mutakallimun, mzungumzaji. Ana mimi, hasibtu nimedhania, husibtu nimedhaniwa, ahsibu ninadhania, uhsabu ninadhaniwa.
Nahnu sisi, hasibna tumedhaniwa, tumedhania, hasibna tumedhania, hasibna tumedhania, husibna tumedhaniwa, husibna tumedhaniwa, nahsibu tunadhania, nuhsabu tunadhaniwa. Tunadhaniwa kwamba sisi tumefanya hivi, inakuwa hivyo. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tukuja kuendelea kitendo namba 6. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.